Hello, New Roots Tucson growers. It's Carla and our interpreter Mukarasi talking to you about something very important for this time of year.
Ya jambo sana ndugu wapendwa, ni Carla hapa kutoka IRC na mimi Mkurasi ambaye nitakuwepo kwa ajili ya kuwasaidia kutafsiri. Kwa hiyo anaenda kuongea vitu vya muhimu sana katika kipindi hiki cha kilimo.
Today, we're going to talk about how to protect your gardens from frost.
Kwa siku ya leo tutaenda kuongea namna gani mnavyoweza kulinda na kutunza mashamba yenu ama maploti yenu, kuyalinda ukungu ama baridi.
Frost is a very thin layer of ice that can form in your garden in cold weather.
Ya, kwa hiyo ukungu ama barafu ni vitu ambavyo vinaweza kutokea kwenye mimea yenu kipindi ambapo kuna baridi sana.
It can damage your crops, especially green, tender plants, causing them to wilt and dry out and even die.
Ya, ni kipindi hicho cha baridi huwa vinakuja kama ice, vinaweza vikajikusanya na vikakaa kwenye mimea, hasa sasa ile mimea yoyote ama mimea yenu yote ya kijani ambayo inaweza kusababisha labda mpaka majani yanaweza yakajikunja au yakakauka katukatu.
In Tucson, even if it doesn't feel very cold during the day, it can still get very cold at night.
Ya, hata hapa Tucson, hata kama wakati mwingine tunasema hakuna baridi, lakini ikitokea usiku mara nyingi ubaridi hutokea ama uwepo.
That is why it's especially important to protect your plants overnight from frost damage.
Na ndo maana ni muhimu sana kujitahidi kukinga ama kulinda mimea yenu ama shamba zenu kwa kuyalinda ubaridi ama hali yote ya baridi usiku.
One way to protect your crops from frost is to cover your garden with a frost cloth, sometimes called a freeze blanket.
Ya, kitu kingine cha muhimu ambacho mnaweza kufanya ni kuweza kujengea mashamba yenu ama kujengea maploti yenu ili kusudi isije akapatwa na hiyo hali ya ubaridi.
Frost cloth is like a very thin cloth blanket that you can cover your plants with to prevent them from freezing.
Ya, kwa hiyo unaweza ukatumia vinguo vyovyote vile ambavyo vinaweza kukusaidia kulinda ubaridi na kulinda mimea yenu kuweza kujawa na baridi.
In Tucson, you can find frost cloth at places like Lowe's or Home Depot or even Walmart.
Na hivi vitu ambavyo mnaweza kutumia kwa kufunika mashamba yenu mnaweza mkavipata katika masoko tofauti. Kuna Lowe's, kuna Walmart and the other one.
And Home Depot.
Lowe's and oh yeah. Ya, mnaweza kuvipata Lowe's, Walmart ama Home Depot.
Usually, a frost cloth costs between about $7 and $15 and comes in different lengths.
Ya, kwa hiyo unaweza ukavipata kwa pesa rahisi kama dola 7 hadi 15 na inategemeana na ukubwa wake, vinatofautiana.
But even if you don't have actual frost cloth, you can use things that you might already own, like bed sheets or blankets, to protect your plants from frost.
Ya, na ukikosa sasa hivyo vitundubai ama hivyo vihema maalum kwa ajili ya kufunika mashamba, unaweza ukatumia vile ulivyo navyo, kama itakuwa ni blanketi au kama itakuwa ni blanketi ama hema yoyote ulionayo. Okay.
So you will set up and install frost cloth in your garden in exactly the same way as you would install shade cloth to protect from the sun.
Ya, kwa hiyo utajaribu kujengea shamba kama mnavyofanya katika kipindi cha jua, mnavyojengea jua mtafanya vile vile kama mlivyofundishwa.
Earlier this summer, we made a step-by-step video of how to install shade cloth in your garden.
Na kipindi cha jua tunakumbuka kama tuliweza kuwafundisha namna mnavyoweza kufunika mashamba, mtindo ni ule ule.
Today, I am going to share again this step-by-step video to remind you how it's done.
Can you repeat that again?
Yes, today I'm going to share the step-by-step video with you again to remind you how it's done.
Yeah, lakini kwa siku ya leo ngoja tuende hatua kwa hatua kwa ajili ya kuwakumbusha namna wanavyofanya hivyo.
Remember as you watch the next video that in the demonstration, I am installing shade cloth, but you can install frost cloth in the exact same way.
Yeah, na mnakumbuka tukijaribu kurudi nyuma, mnakumbuka jinsi tulivyowaonyesha hatua kwa hatua namna mnavyoweza kujengea mashamba yenu na mnaweza mkafuata mbinu zile zile.
You can do everything exactly the same and use all of the same supplies as I do in the next video. But instead of shade cloth, you will use frost cloth or a blanket or sheets to cover your garden.
Okay, kwa hiyo kama tulivyofanya mnaweza mkafanya vile, lakini kuliko sasa kutumia yale mahema ambayo mlikuwa mnatumia katika kukinga jua, mnaweza kutumia hema maalum kwa ajili ya barafu, blanketi ama vitu vingine ambavyo ni maalum sana kukinga barafu.
It will be very cold this weekend, so watch the next video to learn how to prevent your veggies from being damaged by the cold.
Kwa hiyo tutaomba tafadhali mtafuatilia video itakayokuja hivi karibuni namna mnavyoweza kujaribu kukinga mashamba yenu ama kulinda mashamba yenu vile vile, kama tulivyokuwa tumesema awali.
All of the supplies that you need, with the exception of the frost cloth, are available in the shed at Literacy Garden for literacy growers.
Ya, kama tulivyowajulisha hata kipindi kile ni kwamba vifaa ambavyo mnaweza kutumia katika kujengea hiyo mimea yenu vipo kwenye mastoo yale ambayo mlionayo kwenye mashamba pale mnapolimia. Na amesema kwamba wiki hii itakuwa ni baridi sana zaidi.
You can buy your own shade cloth or use a blanket or sheet to protect your crops.
Kwa hiyo unaweza ukanunua vifunikio vya kwako binafsi ama ukatumia blanketi ama ukatumia hema yoyote ile ambayo itakuwa inaweza kupatikana.
And if after watching the next video, you still have questions about frost cloth, you can ask in the WhatsApp chat.
Lakini kama utakuwa umeangalia video yoyote ile iliyopita ama itakayokuja yoyote, kama utakuwa na swali, tafadhali uliza maswali hapa kwa ile WhatsApp ambayo tulionayo.
So enjoy the next video and good luck with your winter gardens.
Tunawatakia ufuatiliaji wa video ijayo na mafanikio katika mashamba yenu.